Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Likili mulkun, kila ufalme una mamlaka yake na Allah na mipaka yake kwetu. Usivuke mipaka hiyo kwa kufanya unavyotaka, kwamba mimi wacha niwe shoga, ruhusa. Tumekatazwa katika Uislamu. Mimi wacha nifanye mambo mabaya ya ruhusa, Allah amekukataza. Hata kama mamlaka za duniani zitakuruhusu wewe, zikakwambia hii ni haki ya binadamu, bado Allah atakuwa amekukataza jambo hilo, usifanye, usifanye. Wallahi biasafin shadidi, hasara iliyoje leo mambo tunayoyafanya katika ulimwengu huu wa Islamu, mambo makubwa, mambo makubwa, maasi makubwa kabisa. Tunadhamini uovu mkubwa. Tunaenda kumjibu nini Allah azza wa jalla? Tunamjibu nini? Leo inafika stage katika ulimwengu huu tunaosema ulimwengu wa wanasaikolojia na falsafa. Kuna nchi zinasoma zinachoma misaafu. Kuna nchi moja hivi karibuni imechoma msaafu, kitabu cha Allah, tena inajiita ni nchi ya kistaarabu. Wallahi hata nchi za Kiislamu zinashinda kulaani. Anaambiwa alofanya kitendo kile katoa maoni yake. Hivi kuna maoni ya kutukana dini za wenzetu? Dini ya mtu inatukana, unasema ni maoni. Kitabu cha Allah kinachomwa, unasema ni maoni. Wakaulizwa ile nchi kwamba nyinyi mnasema mna haki za binadamu na mnajali uhuru wa dini ya mtu, mbona mmeruhusu wao wamechoma kitabu cha wenzao? Wakajibu wametumia haki yao ya kujieleza. Sasa je, tungekuwa sisi Waislamu tumechoma kitabu chao ingekuwaje? Tungekuwa vipi? Hii ni hasara kubwa Waislamu. Yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'aba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Wanataka waizime nuru ya Allah kwa ndimi zao. Hicho ndo nachotaka makafiri, waizime nuru ya Allah Qur'ani, na waizime nuru ya Allah kuwazima watu ambao wanatangaza neno lake kwa ndimi zao na kwa hila walizonazo. Lakini Allah anasema wayaaba Allahu, Allah ameshakataa, hatowaruhusu ila ayutima nurahu, isipokuwa mpaka nuru yake itatimia. Walau kariha alkafirun, hata wakichukia makafiri, Allah ataisimamisha nuru yake tu, itatimia, dini yake itaenea ulimwengu mzima, hata wakifanya hila zote. La kushangaza, sisi Waislamu wenyewe leo hatupendani. Unapokuwa umpendi Muislamu wenzio, maana ni wewe unasaidia kuizima nuru ya Allah. Unapokuwa husapoti Uislamu, wewe unasaidia, unachangia kuizima nuru ya Allah. Sisi wenyewe tumekuwa hatupendani leo, tunawapa mwanya ambao sio Waislamu kutuingia. Sasa tunawapa zile chance za kutuvamia. Sisi wenyewe hatupendani, jirani kwa jirani hapendani, mtu na mkewe hawapendani. Utashangaa wameoleana kitu gani? Hakuna mapenzi, ile mawaddata wa rahma. Allah anasema tumejalia hizi ndoa kwa mapenzi na rehema, watu hawapendani. Mtu na mtu hawapendani, hatusaidiani. Unamjua Muislamu mwenzio kabisa, yule ana njaa, ana dhiki, ana shida, nimsaidie. Wewe ndo unamkandamiza, unasema acha, yeye anajiona. Tunajifunza kitu gani Waislamu?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.